Tumalizane.
Kwani babe unaficha nini?
Sikiza, madam kuja tumalizie hapa. Akamuuliza unatoka saa ngapi? Akamwambia nafaa nitoke saa 3 asubuhi na ndiye ametoka asubuhi.
Bana niache. Niache. Kama tusumbane saa hii.
Huyu demu amemtext aje? Uko wapi? Ulitoka na zile CD zenye ulikuwa unatumia?
Kama nikuache demu yangu.
Akamwambia nimezibeba niko nazo hapa kwa mfuko, siwezi kuachia CD.
Niko ina CD niko nayo.
Si ndio, si ndio? Eh?
Toa CD.
Ay, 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 ay.
Ina CD niko.
Toa CD.
Hakuna baby.
Toa CD.
Hakuna.
Toa.
Niko nayo. Kwa baby, wewe unataka kunitoa mango sasa hivi?
Hauko nayo na uko nayo bro. Hauko nayo na uko nayo.
Toa nini?
Mango kwani
Hii mfuko yenye unaficha kuna kitu kwa mfuko unaficha. Nini kwa hiyo mfuko? Hizo ni nini? Ni CD. So wacha angalie ni nini koko?
Oh. Oh. Ona.
Ni CD.
Look.
Ni nini?
Hmm?
Madamu unashika tu hizo vitu.
Hmm?
ana venye mnanichomea?
Oh my God.
Hizo ni nini? Madamu unashika hizi ma CD.
Mnataka kunichomea mapenzi yangu. Nataka kunichomea mapenzi yangu.
Unataka kunipiga nini?
Wewe.
Ni nini?
Niache.
Ni ma CD zimetumika.
Kwani nataka
Eh. Ona.
Bro, shida ni nini?
leta.
So hadi unanibakishia moja.
Mtu kuna ma CD zimetumika.
Kwani mimi sijaweka hizo.
Amekubakishia moja.
Unanibakishia?
Mimi sijaweka hizo.
Unanibakishia?
Mimi sijaweka hizo.
Eh?
Mimi sijaweka hizo baby.
Unaniambia nikuje kwako?
Baby. Mimi sijaweka hizi.
Eh?
Amekwambia ukuje kwake leo.
Eh?
Mimi sija kufanya hiyo.
Eh? Nikuje kwako?
Ah.
Umetoka umalaya. Alikuwa university. So venye ilifika aka graduate, sasa after kupata kazi alihepa akani block. Yeah.
Akapata kazi akakublock.
Mm.
So kitu mimi but according to naona alikuwa amelalia kwa demu ama ni sisi tunamwekelea.
Shuku. Obvious. Hakuna venye tunaweza pata CD imetumiwa na ukuwa huko kwa dem.
Na zilitoka.
Kwani ulikuwa wapi?
Hello guys, welcome to Kito Smart KE TV official channel ya Udaku. Tumerudi mambo maswala kwa ingine tumerudisha udaku. Manze, I've been doing ka test pale na nikaweza kupata mjamaa mu Rwanda. Jamaa wako ni Mrwanda, si ndio?
Naam.
Yeah, so this guy amekuja amekuwa anacheat demu. So demu ameniambia kwa sababu sasa hii mambo yamekuwa mengi, magonjwa bla bla. Demu anataka kujieleza kwa upande wake ndo aone kutakuwa namna gani, sababu anasema mambo ni mengi, na pia jamaa amenicall nikasema kuliko ni wameet wote wakiwa wawili, nimehepa nikaambia jamaa ningojee kidogo niweze kumeet madamu nisikize kwa upande wake ndo tuweze kusikiza jamaa itakuwa namna gani, sababu madamu after tumekata kamera niliwafuata. So madamu akaniambia anataka kuongea na mimi, so bado tuka call boy. So acha nione itakuwaje. Madam, unajua mimi sijakujua vizuri.
Mm.
Unaitwa nani?
Mary.
Mary, unaitwa Mary kutoka wapi?
Mimi nakaa huku 44.
Unakaa 44.
Mm.
Mary, kwani kulikuko aje? Kulikuwa aje mtukuje tupatane na nyinyi?
Saa ilikuwa hivi. Huyu boy tumepatana na yeye one year.
One year ago.
Eh, sasa hii time ya Valentine sasa.
Okay, before ufike kwa Valentine sasa, mimi natakanga kujua ukweli, nataka kujua ukweli kabisa. Before mufike Valentine, huko nyuma mlikuwa mkikaa aje?
Okay, huko nyuma tulikuwa tunakaa poa mimi na yeye. Mimi sikuwahi fikiria ati anaweza cheat. Furthermore, nilikuwa najua ametoka Rwanda. So ni vingumu pia kucheat kwake na mademu wa Kenya. So venye tumekuja tumeendelea na yeye vizuri, nimekuwa nikienda kwake kumtembelea. Time to time, si kila siku.
Kila siku. Kuna tu masa ulikuwa unaenda.
Eh, venye mi nilikuwa naenda kwake, sometimes napata kuna nini items za dem ka earrings hivyo.
Yeah, utapata kuna vitu za demu ziko kwa nyumba kama ma earrings nini eh.
Eh, eh, eh. Mi nikimuuliza anasema juu kwa nini kazi anafanya maybe walienda tu hivyo kuhang out na watu wa kazi hivyo na
Kwani jamaa anafanya kazi gani?
okay, anafanyanga kazi ni kwa kampuni.
Kwa kampuni eh?
Eh, sasa yeye anakuanga supervisor.
Supervisor eh?
Eh, sasa venye aliniambia obvious nilikuwa najua maybe walienda waka hang out, kisha unajua ilikuwa time kuko na nini na fans mingi.
Eh.
So nilikuwa nadhania labda ameenda huko waka hang out, kisha kukuja maybe amejipata na vitu za dem.
Vitu za demu eh.
Eh, ama labda alilewa akaletwa.
Akaletwa.
Eh,
Wewe ukimpata na hao mademu kwa mfano unaelewa, una understand hilo, lakini kwa kila za lady huwa unaichukulia aje?
okay, obvious itaniuma kaa dem. Juu obvious hakuna venye unaweza pata kitu ya dem kwa nini kwa chali yako, kwa nyumba ya chali yako kisha ufurahie. Hiyo si kitu ya kufurahia. So obvious ilikuwa inaniuma but nanyamazia na hope ata change for better.
Inakuuma.
Eh, juu nampenda. So siku anataka tu ati aende. Unajua huwa tunaambiwa you fight for what you love.
For what you love, eh.
Eh, so mi nilikuwa na fight nikijua maybe one time atakuja realize maybe anafanya kitu mbaya ata change.
Ata change.
But sasa imekuja ikakuwa worse venye imefika time ya Valentine.
Ikifika nikampigia simu nikamuuliza uko wapi? Akaniambia ako kazi.
Ako kazi, eh.
So mi nikasema ni sawa.
Hiyo siku ya Valentine sasa, eh.
Juu si kila ati kwa kampuni ama kwa kazi yoyote unapewa off ati juu kuna So mi nili understand obvious.
Off. So wewe uli understand.
Na juu pia tuko na vitu tunataka kufanya kwa life, si kupendana tu, tunataka Tuko na plans.
Mko na plans, eh.
So nilidhania maybe wacha tu aende tu afanye Kazi.
Kazi.
Maybe jioni either Atanipigia.
Atakupigia.
So hiyo time si nikampigia jioni. Venye nilimpigia jioni akushika simu.
Hakushika simu. Hiyo siku ya Valentine sasa.
So mi nikadhania maybe ametoka job, Amechelewa ama amechoka ama ako kwa jam juu obvious ilikuwa Saturday.
Amechelewa.
So watu wengi hawako wameenda nini kazi.
Kazi, eh.
So mi venye sasa ilifika hivyo, mi nikasema maybe atanicall Ama ata call back, but haku call, haku text.
Atakucall.
So mi niliachwa hanging, sijui ni nini inaendelea.
Inaendelea.
Inaendelea. Sasa leo si ndo ameniita huko, akaniambia leo hayuko job, Tupatane.
Mupatane.
So mi nikamwambia nikifika kwa stage nitakupigia. Venye nimefika kwa stage nikampigia, akakuja na akaniendea. So venye ameniendea ndio sasa si tulikuwa tunaenda kwake. So ndio si kwa idhani ati naweza pata maCD kwanza kwa mfuko yake.
Okay, without mimi kujichazia, according to you na zile zenye tumesoma kwa simu, kwa akili yako unaweza kuwa unafikiria nini?
Obvious, Ana cheat.
What is happening?
Juu hiyo ni kitu evident.
Anacheat aje?
Hakuna venye unaweza kuwa una chat na best yako hivyo kisha napata CD. CD uliekewa aje na ujalewa na ni mchana? Umewekewa aje CD?
Sasa Amelalia kwa demu.
Eh, amelala kwa dem kisha amekuja ananiita tena twende kwake. Hiyo ni madharau by the way.
Ni madharau. Sasa swali, wewe ukiwa na yeye mnatumianga protection ama ni watu mnaenda tu kaf kaf?
Hatutumiangi protection.
Hivyo tu?
Eh.
Nini unahofia sasa kwa hii mapenzi yenu? If you don't use a protection, nyinyi muko tu. And the guy ukienda kwa nyumba unapata vitu za mademu, unapata umeipata maCD kwake tena?
Sometimes nini, once at a time.
Umeipata CD kwake zenye zimetumika? Aya, wewe uko hapa and you are here. Wewe uko na miaka ngapi?
Mimi 21.
21 years. Yeye ako na miaka ngapi?
Ako 25.
Uko 25. The guy is 25, you are 21. Si ni kweli? Na unaingia kwa nyumba, wanaishi wangapi kwa nyumba?
Anaishi peke yake.
Peke yake. Unaenda kwa nyumba unapata ma earrings, unapata ma CD zimetumika, unapata nini? Kwa akili yako unaona, are you safe?
Hapana.
According to you.
Hapana. Si yuko safe, but sometimes si anasemanga alikuwa amekuja na mabeshte zake.
Ndo wametumia nyumba.
Eh.
Wewe unamuelewa tu.
Sometimes naelewanga juu sikuwahi fikiria naweza kuwa mtu wa aina hiyo.
Okay, before we continue, umewahi kuwa kwa relationship tena? Kando na huyu jamaa, umewahi date mtu mwingine?
Eh.
What happened before mwachane? Ndo niweze kukuongelesha kenye nataka kukuongelesha.
Eh, sasa huyo boy alienda tu. Like, Alikuwa university.
Alienda wapi?
So venye ilifika aka graduate, sasa after kupata kazi alihepa akani block. Yeah.
Akapata kazi akakublock. So kitu mimi saa hii this guy, huyu jamaa tunaita, anaitwa, amesema anaitwa Israel. Huyu jamaa utapata ugonjwa bure. Sasa hii kuna magonjwa mingi. Unajua hivyo? Sijasema umwache na sijasema uendelee kuwa na yeye. Waliopendana uamuzi ni wao. Either they continue in a relationship or they don't continue. But kumbuka kuna nini?
Magonjwa.
Kuna magonjwa. Uko na wazazi?
Eh.
Wako wote wawili?
Eh.
Wewe ni namba ngapi kwenu?
Four, last born.
Nasema kwenu wewe ni last born. Okay, wewe ni namba ngapi?
So kwetu we are four of us, three girls na boy moja. So kuna first born ni dem, second born ni boy, third born sasa dem na sasa mimi fourth born.
But mi sitaki unidanganye. Nataka tu niambie ukweli kulingana na huyu jamaa. Maybe kuna vitu zenye huyu jamaa amekufanyia. Unasema kuna wakati mmekuwa mkienda bure.
So mi kitu inaniuma ni ati Ni ati huyu boy alikuja huku kutoka Rwanda.
Director, unaweza rudi pale.
Alikuwa mtu wa kusimamia nini? Mjengo.
Mjengo.
Sasa venye alikuja huku, venye tulipatana, yani nikafeel tu huyu boy ana
Pinduka hivi, eh. Wanasema light si poa, simama hivi. Eh.
So Mi nikafeel huyu boy kuna venye anataka usaidizi. But unajua obvious huwezi kuja mahali and mtu akutrust tu hivyo.
Hivyo hivyo, ehe.
So tulikuwa tunapatana na yeye nikienda job sometimes hivyo, yeye akiendea lunch ama supper, kitu kaa hiyo. But obvious hakuwa na make kujipatia food.
Kujipatia food.
So mimi nilikuwa na msupport siku yenye nimempata. Tukipatana hivyo sasa ndo tukaenda tukijuana.
Ukijuana.
Sasa kitu inaniumiza Ni ati tumetoana na yeye huko Mbali sana.
Ni nini? Mbali. Ndio you have been trusting him.
Nimekuwa nikimtrust, nimekuwa nikifanya my very best ni Ni make sure ako sawa.
Ku make sure ako sawa.
Juu najua obvious kwao ni Rwanda. Aizi ati arudi huko, amekuja kutafuta kaa wanaume wengine. So obvious nilikuwa na msupport nikijua ata achieve kitu, na venye tuko wawili sasa, si peke yake, anaweza achieve kitu. So imagine amekuwa akinicheat na mi sijui. Sasa kwetu mi ndo last born. Sistangu alioleka, bradhangu ameoa, sistangu ameoleka. So mimi ndo nimebakia, na venye nimemaliza shule nimepata job. Sasa nilikuwa nataka nisaidie wazazi na obvious nimekuwa nikiwa support hadi kaa nilikuwa na support nani, Israel. Sasa saa hizi venye amekuwa akinicheat, what if nijipate nimegonjeka?
Ni ukweli. Ni shida.
Sasa wazazi wangu watakuwa wakisaidiwa na nani? Nani atanisaidia?
Okay, since umesema mmekuwa mkitumia mkienda bila CD. Ni kwa muda upi mmekuwa naye? Mlianza kufanya hii mambo lini?
So tumejuana one year, but kujuana sasa hiyo ya kuwa ati sisi ni wapenzi, tumekuwa na yeye for 6 months.
For 6 months. Hivyo ndo mlianza kufanya mambo yenu ya mapenzi. Kwa hizo 6 months umeweza kwenda maybe kupima hali yako uko namna gani?
Okay, sometimes nimekuwa nikienda but sijai patikana ati mimi ni mgonjwa.
Mara ya mwisho ulipima lini?
Okay, tuseme 3 months ago.
Ndo ulipima mara ya mwisho. Mimi sasa nikakuadvise nikakwambia maybe uende upime tena. Ujue hali yako. Utaona kama nimesema vibaya.
Si vibaya juu nishapata ukweli saa hizi.
Ushapata ukweli. Okay, wewe umesoma mpaka, kama ningependa kuuliza.
Ati?
Umesoma mpaka level gani?
Mimi nilifika form 4.
Ulifika form 4. Haujaweza kufanikiwa kujoin. So mimi nitakutuma. Taka kama this guy anataka mupatane, muongee. Just tell him the truth. Umenielewa?
Eh.
Usimuogope. Mwambie tu ukweli, mimi Israel, wewe mimi na hakuna mahali tutapelekana. Huyu jamaa ameniambia na hafu kwa yeye ni Muislamu. Na yafaa kuwa na mabibi wangapi?
Watatu.
Wanne. Na akasema wewe na anataka kuongeza wengine wawili. Na haezi kula mchele pekee. Hiyo ndio kitu ameweza kuniambia. Kaa ujifikirie. Kama unafikiria kusoma, kaa ujifikirie. Wazazi wako walikuwa wanamjua?
Hapana.
Wako wanamjua. Wamekuwa tukifanya hizi vitu chini ya maji. Nataka uombe Mungu useme maybe you are saved. Cause ungeendelea with this guy, maybe mengi yangekupata. Yenyewe mwenyewe pia haungejua. Umenielewa?
Yeah.
So the thing I can do, just go and sit down. Omba Mungu, umrudie Mungu wako. Maybe ushukuru useme Mungu asante. And the thing is, achana na huyu jamaa. Na akikuja hapa, mwambie ukweli. I'm not interested with you again. You go and do your own things. That is my opinion. But kama ni opinion yako na unajua ni mpenzi wako na from the beginning umenieleza you have been fighting for him or you have been fighting for your love. Still you can fight for it. Mimi naambianga mtu still you can fight cause if you love him, mi siwezi wa change.
But sasa
Bado mnaweza pendana, mwezi jua mimi sijui kwenye mlitoana, sijui kwenye mnapelekana. I don't advise you to leave him. I don't advise you to continue with him. But we mwenyewe ukiona kuna kitu yenye iko haikupeleki poa, do venye akili yako inakwambia. Binadamu, mtu mwenye ako above to 18 years, hata umwambie hiki ni kibaya, naye anajua ni kizuri kwake, wacha afanye. Umenielewa?
Yes.
Kama mtapatana naye, jua kenye utamwambia. Kuna kitu yenye mmewahi fanya na yeye, maybe ukamsimamia kitu. Unajua mostly madem siku hizi wao ndo wanasimp sana kwa maboi. Maybe kuna kitu umemnunulia, ulimbaia, ukamfanyia kila kitu.
Nilikuwa labda gift, juu obvious nilikuwa nambaia gift. Labda nilimbaia saa.
Hiyo saa amekuwa naye ama kuna ingine?
Hiyo yenye alikuwa nayo. Na nini, na obvious alikuwa amekuja na manguo zenye si poa. So venye nilikuwa na contribute, nikienda huko tao kazi, nikiona kitu inamfit namletea.
Umekuwa Unamletea. So kitu mimi naweza kuambia as a baby girl, before kuja ongea na yeye, I just want to look at that camera na nataka usimame hapa.
Na uangalie hapo waka kashimo. Unaona kashimo? Simama hapa. Nataka uangalie hiyo kamera. Mwambie what is in your heart before kuja ongea naye. Kama atakuja ni sawa. Asipo anajua atapatana na hii video. So just mwambie tu what is in your heart. Kenye una feel kumwambia. Saa hii mwambie kwa hii kamera.
So mi Israel naweza taka kumwambia ama mahali tu unaniona, nataka kukuambia unini we uendelee tu na life yako juu mimi kwangu hatuwezi rudiana, mi na wewe we don't fit for each other, na kisha nishajua ukweli, so mi hakuna venye ati naweza rudi kwako, so tunaambiwa hakuna venye naweza rudisha kidole mahali uliumiwa tena. So mimi kwangu, mi na wewe we are done. Obviously nilikuwa nakupenda na bado inani hurt kujua bado nakupenda saa hizi, but I know I can manage it na I can still go on with my life bila wewe kwa maisha yangu. Yeah, that's all.
That is all.
Yeah.
So I think umefanya uamuzi wako kwa uzuri. Unasema jana mlikuwa mmeongea na yeye. So alikuwa amekuambia mpatane sababu gani leo?
Ni juu hatukupatana nini? Valentine Day na hatukupatana na this week bado hatujapatana.
Hamkupatana,
So leo alikuwa off na mi pia nilikuwa off. So tukaona ni vizuri tupatane leo.
Also mkaona ile venye hamukujibamba siku ya Valentine, mkaona mwende mjibambe leo. Sasa hiyo ndo amekuwa ametoka kwa kulala kwa demu mwingine.
Sasa hiyo ndo tumepatana, venye tumepatana na wewe, venye umetext umenini, ulikuwa unamjaribu hivyo, sikuwa nadhania ati kunaweza tokea kitu kaa hiyo. So mi juu nilikuwa na mtrust, sikuwa nadhania naweza fanya vitu kaa hizo, but nimekuwa nikishuku.
But according to unaona alikuwa amelalia kwa demu ama ni sisi tunamwekelea?
Obvious, hakuna venye tunaweza pata CD imetumiwa na ukuwa huko kwa dem, kwani ulikuwa wapi?
Na zilitoka wapi? Eh, na ziko kwa mfuko.
Eh, na kaa alikuwa ametoka kwa nyumba ndo aniende kwa stage, kwani kwa nyumba alikuwa na nani?
Na alikuwa na nani kwa nyumba?
Eh,
Na kwani tena alitoka nazo kwa nyumba akaweka kwa mfuko akapeleka wapi?
Zikiwa na kisha dem anamuuliza ati kwani anamwambia ati anaenda kutupa kwa choo yake na amebeba kawa washatumia, si angetupa huko?
Kama Angetupa huko angekuja nazo. So wewe uko sawa naye, uko sawa na kenye umeongea.
Hiyo ni madharau na mimi siwezi endelea na mtu ananidharau by the way. Eh, hiyo respect inafaa tu ikue hapo. Hakuna venye unanionyesha madharau na mi niendelee kukupenda.
Ikue tu hapo.
So mi na yeye imeisha. Wacha kila mtu aendelee na maisha yake venye tu tulipatana, kila mtu na maisha yake.
Imeisha hivyo.
Eh, ishe tu hivyo.
So, so akifika hapo utamwambia hivyo.
Eh.
So my people, I think mmesikiza and this is how the lady now has been deciding to do it. Eh? Hiyo ni uamuzi wake. Hata akikuja hapa waseme wanarudia ni sawa. Akisema anaenda ni sawa, but uamuzi ni wake. If you have something you can comment down there at Kituo Smart KE Official. Utuambie uamuzi ni upi. Dema ameweza kufanya maamuzi ya uzuri ama maamuzi ya ubaya, kwa sababu mambo yamekuwa mengi, masaa ndo machache. Amekuwa akichitiwa, the guy amepatikana na CD kwa mfuko, na hivyo ndo mambo yamekuwa, na alikuwa amelalia nje. So according to your advice before wampatane ama before the next video, how can you comment on this one? Just comment as the way you can comment maybe to help the lady. Mimi nimesema asante, Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi kama wana Kituo Smart KE TV Official. Ila tungoje jamaa atasema namna gani. Kuna kitu ya kuongea ama umemaliza?
Ah, nimemaliza.
Umemaliza hivyo? Hauna kitu, akuje tuone atasemaje, si ndio? Mimi sina lingine, mimi nimesema thank you man, na Mungu azidi kuwabariki zaidi na kuwabariki zaidi. The guy anakuja but sitaki aonyeshwe kwanza, wacha tu akuja afike tuone, ndio huyu, wacha tu akuja afike tuone itakuwa namna gani, na tupatane next time kwa next video. Tupatane next time, bye bye.